Kama unakumbuka kwenye uchaguzi nilitoa ahadi binafsi kama mgombea ubunge, tulipokuwa tukizunguka kwenye halmashauri kuu za kata, nikawaahidi kila kata tutajenga ofisi ya kata, ambayo ofisi itakuwa ina ukumbi kwa ajili ya vikao vya mkutano mkuu wa kata na vikao vingine. Lakini tuliahidi kwamba tutakuwa na ofisi ya chama kwenye jengo, kutakuwa kuna ofisi ya jumuiya, lakini kwa kutakuwa na vibanda vitatu vya biashara, kwa maana tunasema frame. Frame moja tutaipa kila jumuiya, frame moja tutawapa jumuiya ya wazazi, frame moja tutawapa jumuiya ya vijana UVCCM, na frame moja tutawapa jumuiya ya wanawake UWT. Kwa tathmini ya haraka, endapo kutakuwa hakuna mabadiliko ya bei ya vifaa, kila ofisi itatumia takriban milioni 30. Kwa hiyo kwa ofisi 16 za kata za 16 za jimbo la Igunga tutatumia takriban milioni 480. Hii ni commitment yangu kwa wanaigunga na ni moja ya legacy ambayo niliaina niache kwenye chama kama kumbukumbu. Nikushukuru sana kwa heshima uliotupa ya kuja kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ufunguzi. Umetutia nguvu na sisi tutaendelea kupambana katika kuhakikisha majengo haya yanasimama ili wana CCM wapate maeneo salama ya kufanya shughuli zetu za kila siku. Kama ulivyokuwa ukiona maeneo mengi tulikuwa tukifanyia vikao kwenye store za pamba au chini ya miti. Sasa kwa sisi wa jimbo la Igunga tumeamua tubadilike kidogo, tupambane, tusogee hatua nyingine ili tuendelee kupendeza kama ambavyo Mama Samia anakipendezesha chama chetu. Asante.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Igunga kwa kazi hii nzuri mlioianza. Lakini nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa mawazo ambayo alikuwa nayo, ambayo ameyatoa na anaanza kuyafanyia kazi. Wasia wangu, na mimi naomba nikuhusie, kata 16 ni nyingi, muda uliobaki wa uongozi ni mchache wa kuonyesha njia na kushauri. Jenga moja baada ya nyingine.